Bwana, ukisikia gusa achia twende kwao, huo ni msemo ambao wanautumia sasa hivi wananchi na hawana utani kabisa. Na ukiangalia gusa achia twende kwao mpaka hivi sasa inawalipa. Ilikuwa ni mechi kati ya Young Africans ambapo walikuwa wapo nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa wakiwakaribisha kunguru weusi kutokea kule nchini DR Congo, Lubumbashi. Na mchezo bana umeweza kukamilika ama umeweza kutamatika Young Africans akitakata mbele ya TP Englebert Mazembe na kuondoka na ushindi mnene wa mabao jumla ya mabao 3-1. TP Mazembe walianza kufunga kunako dakika za mapema kabisa kwa mkwaju wa penati ambapo Aliou Fati golikipa wa TP Englebert Mazembe ndiye aliyoandikia TP Englebert Mazembe bao la kuongoza. Lakini mara baada ya kuweza kuwafunga Young Africans walionekana kurudi mchezoni na kuutaka mchezo kweli kweli, na wakauteka mchezo hasa kwenye eneo la kiungo kwa maana eneo la katikati, na Young Africans wanafanikiwa kufunga mabao 3-1. Bao la kwanza ambalo aliweza kuliweka kambani Clement Mzize kwenye mita zaidi ya 20 hivi baada ya kuachia fataki kali kweli kweli ambalo liliweza kumshinda golikipa wa TP Englebert Mazembe Aliou Fati na kulevel scoreboard na kuifanya scoreboard kusoma 1-1. Lakini bao la pili likaweza kuwekwa kimiani na yule yule Clement Mzize Wonder Kid, miongoni mwa wachezaji wazao ambao wanafanya vizuri sana. Lakini Stephane Aziz Ki akaweza kutamatisha karamu ya mabao ama kukamilisha ushindi wa mabao 3 kwa kuweza kuweka bao safi kabisa, bao la tatu na kufanya ubao uonekane kusoma 3-1. Na mpaka hivi sasa kwenye michezo minne ambayo Young Africans wameweza kuicheza kunako michuano hiyo ya CAF Champions League, mpaka hivi sasa Young Africans amefanikiwa kukusanya alama tatu, alama 4 kumrazi, akiwa nafasi ya tatu, ambapo wanalingana na MC Alger ambao watakuwa dimbani usiku wa leo wakiwakaribisha wakiwa ugenini dhidi ya Al Hilali ya Omdurman kule nchini Mauritania. Mechi ya leo itaweza kuamua sasa kwamba ni nani anaendelea kuwa nafasi ya pili, lakini pia itaendelea kutoa taswira zaidi kwamba ni nani mwenye nafasi ya kuweza kusonga mbele kunako hatua ya robo finali. Al Hilal yeye ni kama vile tayari amekwisha jitenga na hawa wengine, ambaye amefanikiwa kukusanya alama 9 akiwa amefanikiwa kushinda michezo yake yote mitatu na amefanikiwa kukusanya alama 9. Kwa hiyo anawaachia hawa wengine waendelee kupambania nafasi ya pili. Young Africans amewabeba sana wenzake kichwani kwa maana alikuwa nafasi ya mwisho kwa muda mrefu, lakini leo pointi 3 muhimu zimemsogeza mpaka kwenye nafasi ya tatu, huku nafasi ya mwisho ikiwa inashikiliwa na TP Englebert Mazembe, kunguru weusi hawa wakiwa wamefanikiwa kukusanya alama 2 pekee. Mchezo wa kwanza ambao waliucheza dhidi ya MC Alger walifanikiwa kupata draw, lakini pia mchezo wa pili ambao waliweza kucheza dhidi ya Young Africans pia waliweza kupata draw na kuwafanikishia bana waweze kukusanya alama 2 kunako kundi hilo. Gusa achia twende kwao, ndio mbinu ya Young Africans. Unapokutana na Young Africans unatakiwa ujipange kweli kweli. Na moja kwa moja mara baada ya kuweza kufunga mabao matatu pia wa Young Africans wanafanikiwa kuondoka na milioni 15 za mama. Kama tunavyojua ni kwamba kuna ile kampeni ya goli la mama ambapo kila timu ambayo inafanikiwa kushinda ama kufunga bao, basi kila bao moja huwa timu zinapewa shilingi milioni 5. Kwa hiyo Young Africans leo hii bana wameuanza mwaka vizuri kwa kuweza kuondoka na milioni 15 keshi kutoka kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Young Africans wanaendelea kupiga mwingi kweli kweli, sio kwenye ligi kuu tu lakini vile vile hata kunako michuano ya CAF Champions League. Lakini leo hii mara baada tutakapoangalia mchezo kati ya MC Alger na Al Hilal, lakini pia Young Africans pia mchezo ambao atakutana na mpinzani wake ambaye wamelingana pointi kwa maana ya MC Alger, ambapo Young Africans ndio mchezo wake wa kwanza wa mwingine ambao atacheza na MC Alger akiwa yupo nyumbani kabla ya kuweza kumaliza mchezo wa mwisho ambao ataucheza dhidi ya Al Hilal Omdurman wakiwa ugenini kule nchini Mauritania. Hiyo ni Gusa Achia na Young Africans wanaendelea kutakata na kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania kunako michuano ya kimataifa. Langu jina ni Innocent Mlacha, lakini cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo.